Alexander TV for professional update.
36.
Brother,
Fungua mdomo vizuri, we vipi? Au 100
36.
30 36. Ah, beseni tatu eti.
Befuni ya nyota.
unaweza.
Naweza.
Kwa mtihani ambao leo huu unauweza kweli?
Naweza.
Ama utaongeza na maji tena juu?
Maji juu nitaongeza.
Soda ngapi?
Soda ine.
Huku mweu wewe, lakini muuni kweli, sio muuni wewe, sio mweu, sio muuni, wewe ni mchawi.
Niko muuni. Muuni. Nikikula hivyo sishibi tena.
Kwa hiyo
Alafu anakupatia mwezi mzima ataishi kwako sasa.
mimi siwezi, gharama hiyo haiwezekani kamwe.
Maisha haya akaambia tu na vijana maovyo sana.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV? Mimi naitwa MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu. Bila kusahau wenzetu wa Warundi wananiita Urasese Umurara. Aisee, ya kama kisi nilivyowaambia, nyuma kamera kuna watu wengi sana ambao wamekuja kushuhudia maajabu ya braza hapa. Lakini pia kuna mzee ambaye hakuvumilia, alisema ni lazima ana neno lake ya kuongea. Kuna machache anapenda yaongee kwa ajili ya braza hapo, ikobolo to ishikio kubula. Braza, mambo vipi?
Poa.
Ya, unaendeleaje baba?
Na wewe naendelea freshi kwa kadiri Mwenyezi Mungu anayepangia maisha yangu.
Tunapenda tuamini kitu kimoja au tuulize kitu kimoja kutokana na gisi unashangaa braza alivyokula chapati 10. Wewe kama wewe unaweza kuzungumza nini?
Ni mshangao mkubwa sana mtu mmoja kama huyu jamaa huyu, sijui ni kikonge au kuna mnyama mmoja pale Kongo anaitwa kikonge, anakula sana alafu namshangaa sana.
Yeah.
Sijui anaweka dramu tumboni ambayo inajaza vyakula vinapotea kwa sababu tumbo lake halijaviba, liko pale pale. Kwa nini? Niko na mshangao mkubwa sana.
Ndio. Yeah. Sasa wewe kama wewe unaweza kumshauria kijana nini, kwa sababu ni kijana ambaye kwanza anasema kuwa kipindi cha hapo nyuma Kongo alikuwa na uwezo wa kula bafu mzima ya ugali wa muogo na sombe.
Ni kweli yawezekana naweza kamaliza kwa sababu chapati ni nzito sana tumboni.
Ndio.
Unaona, ugali unaenda haraka na unasambaratika haraka, lakini huyu jamaa namshangaa sana kwa sababu mpaka sasa hivi unaona gisa anavyomeza hapo, manake ni hatari. Manake huyu anatafuna kama vile nguruwe inavyotafuna vitoto vyake. Manake sijui huyu jamaa kazaliwa wapi, tumboni mwake wanamwekea kitu gani, kama ni jiwe linameza hivi vyakula hatujui. Kama ni mzimu sisi hatujui kweli.
Wewe kama wewe unaweza kumshauria nini sasa?
Kama kawaida labda iko mprosesi ya kwenda Ulaya, kwa sababu hapa Afrika na hapa kambini tunakula tartini moja tu kwa mtu kwa siku, ila yeye kule uwezo wa kumiliki huu jamaa eti au nakula kwako, yawezekana wewe mwenyewe ukaenda Migunga kuweza kulima kwa ajili ya kumtafutia chakula.
Asante sana. Mimi naitwa MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu. Tunazidi kupiga mwingi na braza hapa. Braza ameshangaa sana, ikabidi ajitokeze aweze kuangalia maajabu ya braza. Ya hivi kwa hapa kwetu tartine ngapi ambao unazimalizaga wewe?
36.
Braza.
Fungua mdomo vizuri, we vipi? Au 100
36.
30 36. Ah, beseni tatu eti.
Befuni ya nyota mzima namaliza. Sasa ya kilio.
Wakati wewe unakuwa unaenda kilioni, unakuwa unatiga maugali eti,
Wanaacha hapa na tambo basi. Inenea sasa ile ya kukonda ile naanza kuwa mpaka namaliza.
ambao na vyakula vyote ambao watu wako kilioni vikisha baki tu wanakupa pale ya kwenda kupatia nguruwe, unachukua na meza, sio kweli?
Mimi na meza. Kweli.
Nimekuheshimia wewe. Kwa hiyo wewe tuseme kwa mfano wewe unaweza kulingana na ule mzee wa F1, mzee Manoke marehemu, au na mzidi
Mzee alikuwa anafanyaje huyo mzee?
alikuwa nakula nguruwe nani mbuzi mzima na roho 100 na soda kreti moja.
Kwa hiyo mnalingana au vipi? Au unaweza mnalingana?
Tunalingana. Tunalingana.
Unaweza.
Naweza.
Kwa mtihani ambao leo huu unauweza kweli?
Naweza.
Ama utaongeza na maji tena juu?
Na maji juu nitaongeza.
Soda ngapi?
Soda nne.
Huku mweu wewe, lakini mcha muuni kweli, sio muuni wewe, sio mweu, sio muuni, wewe ni mchawi.
Niko muuni. Muuni. Nikikula hivyo sishibi tena.
Kwa hiyo
Alafu anakupatia mwezi mzima ataishi kwako sasa.
mimi siwezi, gharama hiyo haiwezekani kamwe. Uwezo anamaliza vyakula vya watoto wangu kwa siku moja, mimi watoto nitawapeleka wapi? Acha kunikodolea macho wewe.
Mzee Japani.
Stop, acha kunikodolea macho.
Kwa nini mzee? Ataishi kwako wiki.
Hata mwaka.
Hata mwaka. Anasema hata mwaka.
Ngoja nisimame.
Nakulaka sana.
Kwa sababu mimi nife na njaa.
Nakulaka sana.
Unakulaka sana, unakulaka sana. Na ule sana kweli, ule sana. Naona hapa kinachobaki hapa na hicho kijiko hicho utakiweka tumboni. Kama vyakula vimepelea utakiweka kijiko tumboni.
Na hapa hivi. Nasikia niko nasikia tena njaa tena.
Unasikia tena njaa, unataka tena waongeze vingine.
Hapa hapa. Vingine kule.
Sasa tunataka tujue siri ya nani ya tumbo lako.
Ya tumbo langu.
Ngoja nishike tumboni kwanza. Bado. Bado kweli. Ila wewe sasa hapana Ulaya kwanza, anzia hapa UNHCR, si ndio store? Wanakupa ile kilinda maragi na chapati, huu unakula kwa kila siku. Wewe. Hivi wewe ni mgeni hapa kambini ama sasa hivi wewe ni mwenyeji?
Mimi nitoka Goma.
Wewe mtoka Goma. Bunagana. Bunagana sehemu gani?
Nitoka sehemu gani? Achia president.
Ase president. Ndoko umetoka. Kwa hiyo kumbe unakuja na njaa sana. Unataka sasa urekipere ule mwili wako ambao ulikuwa nao kule ili ule zaidi.
Urudie.
Na Bunagana uliacha story gani kule?
Kule kwa kutembea kutoka hapa na kutoka hapa kambini Kigoma, kuna la Kigoma na kurudia
Kwa hiyo ulikuwa unaishi kwa nani? Ulikuwa na
Yaani ana uwezo wa kutembea kwa mguu hapa, anaweza kafika hapa mpaka Kongo kwa mguu.
kwa hiyo kumbe unapaa.
kwa mguu
Unapaa, sio kwa mguu, unapaa.
siku mbili.
Wewe ni mchawi.
Mimi si mchawi, mimi ni kobolo tu.
Lakini ulikuwa wewe ndio koboloto.
Kobolo.
Ishike kubulo.
Ile carton vide.
Ishijo kobolo longo.
Carton vide. Ndo wewe isio kobolwa.
Kobolo tu. Ishijo kobolo.
Iyo be huko Mbembe kumbe. Si ulisema huko mtu wa Bunagana wanazungumza lugha gani kwani?
Ni mbembe.
Umetambua kama uko Mbembe. Ndo wale wale wakina Banoke, ni kweli?
Ni kweli.
Nimekupata sasa hivi eti wewe ni kweli ni star wa kula. Na hapa bana tuko na njaa hapa, tuko na njaa sisi, tuko tunapokea sese tatu.
Makofi.
Mukikula sasa tatini mbili ni ugonjwa.
Wewe unaumwa.
Wewe unaumwa mwe ndo mnaumwa mwe.
Sasa wewe utakuwa na shiba namna gani wakati
Ukila nani tartini mbili yani hivi mzee una ugonjwa.
yeye
Ugonjwa upimwe.
Ukimwe.
sasa na wewe utakuja kupimwa hapa kwa sababu wewe unakuja hapa tunapokea ngapi? Kilo 2. Na kilo 2 unakula kwa siku moja.
Nasikia njaa sana.
Sasa
Niko nakula tena sishibe.
au shibi. Kwa hiyo unakuja unashibia kwa raia ambao unawakuta hapa, na hakuna hapa, hakuna mwenyeji wako na hakuna ndugu yako.
Sasa wewe
Vya kuombaomba.
nanunua kwa hela yangu.
Hela umezitoa wapi mtu wa Bunagana umekuja na hela
Kwa kazi manyasi inajaa porini.
hauna nyasi pori, waisha unguza pori huko, hakuna nyasi tena.
Na matuta, matafari.
Matuta ya wapi? Viazi bado.
Ngoja kwa rose.
Kwa rozi nini? Kwa rozi viisha hivi vya kwa rozi, kwa rozi kulikuwa kwa Warundi.
Nyasi.
Usisimame.
Ikala kimya.
Usisimame.
Aone sasa.
Na hapo ndo hapo bado.
Hapo bado sasa.
Kwa hiyo ulikuwa unakuja kufanya mtihani huu ili upate shibe uende kulala.
Niende kulala.
Watakupa dumu la maji, ukisina dumu la maji hapa haendi raia.
Sawa mzee, labda una neno la mwisho kuambia mashabiki ambao wanakufuatilia hapa Alexander TV.
Asante sana washabiki na wa vijana wangu wote pamoja na watoto walioshabikia hapa. Huu jamani hatari aise, nimemshangaa sana. Kijana mdogo hivi anakula kama tembo, alafu hatujui tunaweza kusema namna gani kweli. Manake anatisha kweli, anatisha. Kwa mitaani hapa Tanzania tujui kama kunaweza competition, kunaweza kupatikana competition ya watu kama hawa. Muandae competition iwezekanavyo, kwa sababu hata Kasulu, Kigoma, tuseme popote pale Tanzania, mikoani, kwenye vijiji, wilaya zote zile, makata. Kwa hiyo mtu kama huyu tunaomba na sisi hapa tulipo hapa kambi Nyarugusu, mnaweza kutusaidia maisha ya huyu jamaa, kwa sababu anakula sana kama kiboko. Maanake hapo tunaweza kuwa nani mchango moja mkubwa sana. Asanteni
Watazama.
watazamaji pamoja na washabiki wa radio Alexander TV.
Alexander TV. Ya, sasa utawaambia mashabiki eti wa subscribe.
Asante. Alafu wanani
Wa subscribe mashabiki wa subscribe.
washabiki
Wa subscribe
wascribe channel ya Alexander TV.
channel Alexander TV. Wa subscribe channel Alexander TV.
Ndo hivyo nishamaliza hapo. Sasa wewe unataka niongeze vyenye sijui.
Yeah, hapana hapana.
Ndo hivyo. Kwa hiyo nasema subscribe TV kama subscribe TV ndo hivyo.
Oh.
Kwa hiyo tunataka kusema hivi, huyu jamaa huyu ni kweli vipi unaitwa jina gani?
Naitwa Sansoni Ekobolo Lumenge Ekobolo to ishyokobolwa nto ukyo olyamanga nto ukyo olyamanga tiki ota
Ekoboloto ile ya ekoboloto ya karto ekoboloto ya ebelete ya ekoboloto mikoboloto bila ina manga ekoboloto
ekobolo to yekalato ekobolo to ya simu lakini ikyo kobolo
ta icho kobolo mbake icho bapake icho abamba no
ikyo amba ina ishyokobolwa.
Ya, nafikiri tumemaliza.
Kwa majina yote hapa nishasikia yako na ya kwangu. Mimi naitwa Thomas Sankara Rebel, Mnyama Chumbwe Babylon, Origin Billion Trump. Ndo majina yangu hayo. Kwa hiyo nimepongeza sana, ili mimi nimekufia huruma. Kwa sababu ya nini? Unakula bila kutegemea mahitaji ya kesho na kesho kutwa, kwa sababu wewe hata watoto wako hawezi kula chochote popote ulipo wewe. Kwa hiyo hata uje watoto unaweza kuitumia kwa haraka sana, watoto kafa njaa. Bwaki buko hapa bwaki na miguu itavimba kwa ajili baba anakula sana, unaona, ndio hivyo. Asante sana watazamaji radio.
Asante. Asante sana. Ya. Mimi naitwa MS Mwaga Sombe wa Huni, wananiita Mwaga Kisamvu. Nyuma kamera niko na mwanangu pichani. Sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.